Them off.
Na viongozi wa kaya pwani ya Kenya wameanzisha mpango wa kupanda miti milioni 20 kwa lengo la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Viongozi hao kutoka kwenye pembe 9 za makabila ya Mijikenda walitaja uharibifu wa misitu kuwa chanzo kikuu hali mbaya ya anga kama vile mafuriko na ukame. Wakiongozwa na mbunge wa Magarini Harry Kombe, viongozi hao walianzia shughuli hiyo katika misitu ya Marafa ambapo wanalenga kupanda miti milioni 20 wakati huu wa mvua.
Target yetu sisi ni kupanda miti milioni 10 tuweze kuwa katika hii awamu hii, alafu tukienda ule wakati wa vuli pia tuweze kupanda miti tena milioni 10 katika mkoa wa Pwani.
Hakuna miti ya kutosha katika maeneo yetu, ndio tukaunda hii mbinu ya kuwa ni lazima tushirikiane, tupande miti hata kunapokuja kiangazi tusiathirike kama jinsi tulivyoathirika pale awali.
Tuweze kuona kwamba tunapata mvua kwa wingi, tuweze kuweza kupata kilimo kama pale awali ambapo watu walikuwa wakilima kama ni mwaka ni mwaka, kama ni vuli ni vuli. Basi itabidi sisi wenyewe tujitolee, tuone ya kwamba tunaweza kuhifadhi haya mazingira.
Vile ambayo tumeanza leo kupanda miti iendelee, si hapa tu Magari sub county, kila sub county tumalize kabisa hapa Kilifi County, tupande miti kwa wingi.
Ndugu zetu wale wenye kukata miti ovyo ovyo wasikate wakasema wanachoma makaa waende wakauze, wanaharibu mazingira na tamaduni za Mwafrika.
Sehemu chache ambazo zimeathirika kwa sababu hazina miti kabisa. Unakuta sehemu zingine ni ile vile vijiti vifupi vifupi ambavyo si rahisi kuvuta mvua, na hata harakati hizi tutazipanga tukaweze kuendelea na kuingia sehemu zile ambazo ziko na miti mifupi mifupi, tukaweze kuziboresha, ndipo nazo zikaweze kupata mvua mara kwa mara.
Na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kilifi inanipa mimi nafasi ya kusema asante sana kwa kuweza kunipatia macho yako na sikio lako usiku huu. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri na mwenzangu ishara amekuwa Damian Evans. Lala unono.